Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Karibu tupate kuangazia kikosi cha wananchi Young African ambacho kinatarajia kushuka leo dimbani majira saa 1 kamili jioni katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Dodoma majira saa 1 kamili jioni. Hii ni mechi ya upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania ambapo wananchi leo watashuka dimbani kwenda kuzisaka tena alama tatu zingine, na tukumbuke kabisa kwamba Yanga anapocheza mchezo akiwa mkoani mechi huwaga ni ngumu kwelikweli, wakati mwingine Yanga huwa anafungwa, na mfano mzuri ni Yanga dhidi ya EF ambapo alifungwa kichapo cha goli 2-1. Je, leo itakuwaje? Yanga wataweza kuibuka na alama tatu mbele ya Dodoma akumlaze. Je, leo Yanga wataweza kuibuka na alama tatu mbele ya Tabora United au watapoteza? Ngoja tuone ni kipi kitatokea. Tukumbuke mpaka sasa hivi wanaoongoza ligi ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club ambao mpaka sasa hivi wao wana pointi zao wana alama zao 31, lakini Yanga wana pointi zao 27 wakiwa na nafasi ya pili, lakini wana Simba Sports Club wao wana pointi zao 22. Ngoja tuone leo itakuwaje. Kwenye upande wa magolikipa leo ataenda kuhusika golikipa Diarra mdaka mshale, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, golikipa ambaye alidaka penalty Yanga dhidi ya Medeama, aliweza kudaka penalty ya kibabe kabisa. Ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu na mwenye utulivu wa hali ya juu. Kocha Gamondi bado anazidi kumwamini golikipa huyu, ni golikipa mwenye viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo kama kawaida leo katika mchezo ataenda kuhusika golikipa Diarra, lakini wakati huo beki pembeni kulia atakuwepo Yao Toura Kuasi. Ni mchezaji ambaye anajua kupanda na kushuka, anajua kuongeza mashambulizi na anajua kupunguza mashambulizi. Ni mchezaji ambaye ana kiwango cha kipekee na kikubwa sana, anayejituma sana uwanjani, hazembei bali anapambana kweli kweli kuhakikisha anafika kule anakohitaji. Anatoa mchango mkubwa hasa kwa wachezaji wenzie. Atakuwepo katika eneo hilo la beki pembeni kulia ya Otohora Okwasi. Lakini wakati huo beki pembeni kushoto atakuwepo Nickson Kibabage. Beki pembeni kushoto atakuwepo Nickson Kibabage. Ni mchezaji ambaye anajua ni baada ya Jose Romarisa Motambara kupata majeruhi dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Nafasi hii amekava Nickson Kibabage na ni mchezaji ambaye anafanya vizuri. Yaani licha kwamba kutoka Jose Romarisa Motambara hakuonekani kama kuna pengo, bado Nickson Kibabage anazidi kuifanya kazi kubwa, anajua kupanda na kushuka, anajua kuongeza mashambulizi na kupunguza mashambulizi pia anajua. Nickson Kibabage atakuwa katika sehemu hiyo, lakini eneo la mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job. Dickson Job ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Tunaona kila mechi inayochezeka ni lazima aanze, na hii ni kwa sababu kocha Gamondi anatambua mchango mkubwa wa Dickson Job, na ndio maana kila mechi ni lazima aanze kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye upande wa klabu ya wananchi Young Africans. Kwa hiyo leo kama kawaida kwenye eneo la mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job, lakini hata kwa peke yake eneo la ulinzi huo, kwenye eneo la mabeki atakuwepo pia Ibrahim Bacca. Tunaona katika mechi ya Yanga dhidi ya Medeama Ibrahim Bacca hakucheza, ana kadi ya njano, hakucheza. Kocha Gamondi alimpumzisha, lakini hatimaye katika siku hii ya leo, siku muhimu sana ambapo Yanga anaenda kuzitafuta alama tatu za kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, Ibrahim Bacca ataenda kuwepo kama kawaida kwenye eneo la ulinzi. Viungo wa katikati atakuwepo Abubakar Salum Sure Boy, ni mchezaji ambaye anajituma, anafanya vizuri, anapambana. Abubakar Salum Sure Boy licha kwamba alipata muda mrefu pasipo kupata nafasi, lakini tunaona hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Medeama alipewa nafasi na hatimaye akaitumia vinavyo kweli kweli, alicheza vizuri. Abubakar Salum Sure Boy leo kama kawaida ataenda kuhusika katika mchezo huu wa leo. Lakini eneo hilo hatakuwa peke yake, pia atakuwepo Yahya Modasiri. Atakuwepo pia Yahya Modasiri. Tunaona Modasiri anafanya vizuri na anapambana, lakini pia hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Medeama aliweza kuzitikisa nyavu za Medeama, alifunga goli la kibabe, goli la tatu kabisa aliweza kufunga. Kwa hiyo katika siku hii ya leo pia Modasiri kama kawaida kwenye orodha ya kikosi kinachoenda kuanza katika siku hii ya leo, Modasiri Yanga dhidi ya Tabora United kama kawaida atakuwepo. Lakini eneo la kiungo cha juu, mshambuliaji atakuwepo mwamba wa kufungua Stephane Aziz Ki atakuwepo katika eneo hilo ili aweze kuwafungua Tabora United. Tabora United ni timu nzuri, sio timu ya kubeza wala ya kuchukulia kawaida. Ni timu nzuri ambayo ina kiwango kizuri na yenyewe inajua kupambana na inajua kucheza, iko vizuri kiukweli. Yanga wanaenda kukutana na Tabora United, sio kwamba ni timu ya kubeza, ni timu nayo nzuri, lakini pia inabidi Yanga waweze kuiheshimu Tabora United. Ni timu ambayo na yenyewe pia inahitaji alama tatu. Kwa hiyo katika siku hii leo mchezo hauna mwenyewe, kwa sababu wote watakuwa huko. Yanga atakuwa ugenini mkoani huko Tabora, huko Dodoma.
Yanga watakuwa mkoani Dodoma na Yanga wanapocheza mkoani siku zote mechi inakuwaga ngumu kweli kweli. Leo itakuwaje? Tutaona dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua. Lakini winga wa kulia atakuwepo Jesus Ducapel Moloko. Atakuwepo Morocco, huyu mwamba wa kukimbia, mwamba mwenye spidi, anajua kuongeza mashambulizi, anajua kupanda na kushuka. Akiamua kufika eneo fulani lazima afike, anajua kupambana kweli kweli Jesus Ducapel Moloko. Kwa hiyo atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kulia Jesus Ducapel Moloko, licha kwamba kipindi cha nyuma amekuwa hapati nafasi nyingi, lakini hatimaye leo kwenye mchezo anaenda kuhusika. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua tunatambua ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, anajua kucheza, anajua kupambana. Tunaona hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika mpaka sasa hivi yeye ndio anaongoza kuwa na magoli mengi akiwa ameshinda magoli matatu. Pacome Zouzoua kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kushoto. Pacome Zouzoua mwamba huyo atakuwepo katika eneo hilo. Lakini eneo la ushambuliaji atakuwepo Kennedy Musonda. Kennedy Musonda atakuwepo katika eneo hilo licha kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Medeama mpira ulitoka kwake hatimaye kumfikia Bakari Nondo Mwamnyeto, hatimaye ukaingia katika kamba. Tunaweza tukasema kwamba aliyefunga goli siku hiyo ni Mwamnyeto, sio Kennedy Musonda. Hatimaye leo Kennedy Musonda anaenda kuhusika katika mechi ya leo. Hatujui kama ataenda kufunga leo au hataweza kufunga, hatujui kama atafunga au hataweza kufunga katika siku hii ya leo, kwa sababu mechi ya leo atakayefanya vizuri ndiye atakayeweza kuibuka na alama tatu, lakini atakayefanya makosa basi ataadhibiwa. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana kuona wananchi wanaenda mbele au wanarudi nyuma, maana mpaka sasa hivi wanaongoza katika ligi ni matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club wakiwa kileleni na pointi zao 31, lakini nafasi ya pili wakiwepo wananchi Young African ambao wana pointi zao 27, na nafasi ya tatu kuna wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana pointi zao 22. Je, leo itakuwaje? Atakayefanya vizuri ndio atakayeweza kushinda. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya vizuri utaibuka na ushindi, ukifanya makosa basi mwenzako atakuadhibu. Na hicho ndio kikosi ambacho kimeweza kutoka. Ikiwa kitatokea basi mabadiliko nadhani yatakuwa madogo, lakini hicho ndio kikosi cha Yanga kinachoenda kuanza mechi leo dhidi ya Tabora United. Na hii ni Sam Media Online TV.